Chochote nitakupatia, lakini usinipige tafadhali.
Huwezi kunipa chochote wewe. Unasikia wewe? Huwezi kunipa chochote. Unataka kunionga mimi? Sikiliza nikwambie maelekezo nitakayokupatia wewe. Unasikia vizuri? Umeingia huu mtaa usiokutaka wewe. Unaingia vibaya katika mitaa ya watu na unatembea tu usiku. Sasa kwa taarifa yako, nitakuwa nakufuatilia kila unapokwenda, labda uhame huu mtaa. Na kama ningekuwa ni mimi, ningeondoka katika huu mtaa.
Nimekosa nini jamani? Mbona kila kitu nimefanya vizuri katika huu mtaa? Mimi ni mgeni, kwani nimekosa nini? Tafadhali kama unasema nihame katika huu mtaa, nakuomba niweze kumaliza kodi yangu ndipo niweze kuondoka, kwa sababu sina kodi nyingine, ndio hiyo tu ambayo nimelipa. Tafadhali jamani, nione huruma kwa hilo. Nikishamaliza kodi yangu ndipo nitaondoka.
Hebu sikiliza maelekezo yangu vizuri kwa utaratibu maalum. Sitaki kukuona katika huu mtaa hata kidogo. Na kama unafikiri kwamba mimi natania, nitakula kichwa chako usiku wa manane, na hakuna mtu ambaye atakaye kusaidia. Kama ningelikuwa ni wewe, ningeondoka katika huu mtaa, kwa sababu sio sehemu ya mimi kukaa. Nimekuonya, hilo ni onyo nakupa. Nikija kwa wakati mwingine, nimekumaliza.
Nimekuelewa, nimekuelewa. Tafadhali, sitokaa tena katika huu mtaa, nitaondoka. Tafadhali, huna haja ya kunidhuru. Nimesikia maelekezo na sitakuja tena. Naomba uniache niweze kwenda. Kama swala ni mtaa, basi nitaondoka, na hiyo kodi yangu nitasamehe. Sijui nitaenda kuanza vipi maisha, lakini nitaenda tu. Nimekuelewa.
Sasa unatakiwa upotee sasa hivi.
Huu ni muda wangu Maria wa kuicheza karata yangu vizuri. Unajua sina mahali pa kukaa. Nikizembea tu hivyo nitafukuzwa kila mahali. Sasa inabidi niweze kucheza karata yangu vizuri. Huyu mwanaume anaonekana tu huwa anarudi nyumbani kwa haraka. Anaonekana kabisa kwamba hapatiwi penzi ambalo analitaka. Mimi Maria naweza nikampa penzi. Naweza nikawa ni karata yangu, kadi yangu hii ya kuweza kufanikiwa katika maisha. Yes. Au ya. Ngoja nijaribu. Jamani, nyoka! Nyoka huyu hapa jamani, nyoka! Nisaidiani, nyoka huyu.
Yuko wapi? Yuko wapi huyo nyoka tuweze kumuua? Amekimbilia wapi?
Nilikanyanga tu kitu nikajua kwamba ni nyoka, lakini sio nyoka shemeji. Pole kama nitakuwa nimekusumbua shemeji. Najua ulikuwa na mambo yako mengi. Ulikuwa unatazama TV, si ndio? Ni mpira eh? Shemeji nisamehe. Kwa kweli nilikanyaga kitu. Nikahisi kama ni kitu kinajisokota katika mguu wangu. Kumbe tu nilikuwa nimeangusha, ni kama kawaya tu kalijikunyata katika mguu wangu. Nisamehe shemeji.
Wakati mwingine inabidi uangalie kwa makini, kwa sababu umenitoa mimi huko nikiwa nakimbia. Vipi je, ningeweza kuanguka bwana? Ingekuwaje? Wakati mwingine bwana, kuwa makini. Alafu mbona hujavaa nguo? Ah, samahani shemeji, sikutaka kuingia katika chumba chako wakati hujavaa nguo. Tafadhali nitakuomba uweze kuvaa nguo, sio vizuri hivi. Mke wangu akinikuta mimi hapa itakuwa ni mambo mengine kabisa. Kwa heri.
Shemeji, nimekuona jicho lililonitazama nalo. Maana yake ni kwamba umeni admire. Maria, nimekuvutia. Shemeji, ipo siku utaniita mpenzi, na ndicho kitu tu ambacho nasubiria. Shemeji, wewe ndo tageti yangu. Nikikupata Derrick, maisha mapya katika maisha yangu nimeanza. Huyo Marlene atajua mwenyewe, wala hata nihusu. Ninachotaka ni sehemu ya kuishi.
Hivi kweli mtu anaweza kupiga kelele bila kuwa na nyoka? Ah, tuachane na nyoka kwanza. Ah, yule mtoto amenivutia. Nikimtizama mwili wake umenivutia, anavutia kwa kweli. Niende Nikawazungumze naye? Ah, Deriki, siwezi kuingia katika dhambi kwa wakati huu. Mimi na Marlene tunasaidiana sana. Msaada pekee ndo wa kitu ambacho kinatosha mimi kuwa mwaminifu kwake. Ngoja tuone.
Hivi wewe ni mwenda wazimu? Nilikwambiaje wewe? Si nilikwambia sitaki kukuona? Sasa kilichokuleta hapa ni kitu gani? Hivi wewe umechanganyikiwa katika akili yako? Una matatizo gani lakini? Unakuja kuniita ofisini. Yaani mimi nimeacha kazi zangu hapa ofisini kuja kukusikiliza upuuzi wako. Eh? Wewe ni mtu gani usiachika? Ni jambo gani usiloelewa? Wewe ni mtoto mdogo kwamba uelewi? Ama ni kitu gani hicho? Unajua unanishangaza sana.
Ina maana mapenzi yangu Gift kweli kwako huyaoni kabisa jinsi ambavyo mimi nakupenda. Na kwa kweli sitaki kusema uongo, ni mwanamke ambaye kila nikilala nikiwa najaribu kukusahau, lakini wapi, kichwa changu hakiwezi kuruhusu hilo. Gift, hebu niangalie. Isaac, nimeondoka nyumbani kwako nina muda tu wa wiki moja, lakini nimeshindwa kukaa huko nilipo. Ni kwa sababu gani? Nakupenda. Upendo wangu ndio ambao unaonitesa kwako. Sijui ni nini ambacho kinanivuta.
Kinachokuvuta wewe ni uvivu. Huna kitu kingine zaidi ya uvivu. Kama ungekuwa unafanya kazi, ukawa umepata pesa yako mwenyewe kama mwanaume, sidhani kama ungekuja hapa leo kuja kunitafuta Gift. Huna chochote. Mission Town. Ndio maana umerudi hapa kuja kunitafuta Gift ili unidanganye kwa maneno mazuri, ukifikiri kwamba mimi nalagaika. Isaac, nenda katafute kazi ya kufanya kama wanaume wenzeo. Achana na mimi kwa sababu siko tayari kuweza kulea mtu mwingine tena.
Gift mpenzi, najua kosa langu mimi ni kukupenda kupita kiasi. Huoni moyo wangu namna ambavyo unavyolia kwa simanzi. Gift, hebu nitizame, niangalie vizuri. Mimi ni mwanaume, ni binadamu, nina moyo na nimekupenda kwa dhati. Kwa kweli niseme tu ni kwamba unanivutia kupita maelezo, na ndio maana siwezi kukutoa katika akili yangu. Lakini sio hayo mambo mengine ambayo unafikiria. Hizi mali na magari na vitu gani sijui nini vipo tu, lakini upendo wa kweli ni shida kuweza kupata. Yaani ndio ulikunywa pombe kijiweni kwangu alafu ukaondoka tu hivyo, hukunilipa chochote we mzee. Mbona kuwa jamani mlagai kiasi hicho eh? Wasi uliniambia kwamba unapata pesa nyingi uje unilipe sijui pesa zangu ulizokula wapi? Yaani umeniacha mkavu kama kitu gani? Alafu unakuja kwangu kila wakati mara sijui nini mara unanidanganya danganya tu. Bwana we, leo utanipa pesa zangu. Na kama utonipa pesa zangu nakwambia tena nakupeleka kule kwa mwenyekiti wa kijiji ukanilipie huko, kwa sababu mimi sijaja kutengeneza pombe ya bure. Ulazi unakunywa we baba, utanilipa. Hivi Miriam jamani, mpaka uweze kuja kunisalilisha mimi? Nilikuambia kabisa, nilikuwa na mpango wa kuweza kukulipa tena na kukupa na pesa ya ziada, lakini niseme tu kwa kweli mambo yaliingiliana na mambo yalitalafiana, na ndio maana nilishindwa kukupatia. Eh? Nisamee, nivumilie vumilie wewe, naweza kupata pesa. Kwa nini tupelekane kwa mwenyekiti wa kijiji wakati hili jambo tunaweza kutatua sisi wenyewe? Mimi Simeon nitapata pesa. Ha, we mzee nisikilize, pombe zile sipewi vitu vya kutengeneza bure. Vile vitu nanunua mimi, nanunua huko ndio nakuja kutengeneza pombe. Nyewe kazi yenu kuja kulewa pale, kuja kulewa pale. Eh? Mumvizie vizie marimba pale aje wanunulie ndo basi. Huna hela, huna chochote. Nakwambia tena, ukatafute pesa yangu uje unilipe. La sivyo mtaa mzima utakujua. Unanijua tena. Mariam, sina kazi ndogo. Nikiamua kukupepeta nitakupepeta mpaka webabu wewe utapauka kwa mpepeto. Wacha bwana, usinitangaze bwana. Mimi ni Simeoni. Leo naweza nikawa sina pesa, lakini kesho Simeoni nikaja na mapesa kibao tu. Kuja pale pale kuweza kuja kununua pombe. Mtoto wangu yuko mjini, anaishi na matajiri. Miriam wewe, nivumilie wewe, nifichie siri hizo. Ni kwani nimekunywa pombe shilingi ngapi? Pombe niliyokunywa hata haiwezi kukukwamisha wewe kuweza kuendelea na pombe. Nisamehe bwana. Nivumilie. We ni bembeleze bembeleze hapa, nakwambia nakupa siku ngapi hizo we mzee? Wiki moja pesa yangu yote wewe umelipa.
Mimi sina pombe ya bure. Unasikia vizuri? Na kama hujalipa unanijua vizuri. Nitayapepeta mpaka yaeleweke. Maneno mimi hapa kwa Miriam ndo penyewe. Umesikia babu eh? Na kichwa chako kikubwa hicho, kazi kunywa pombe za bure tu. Tajua hujui nakwambia. Ni mkosi gani tena huu jamani? Yaani unakuja umevaa na suti za mjomba wako katika hili duka. Eh? Hivi nikuulize, we si kitu. Hauchoki kabisa kuweza kuweka laana katika hili duka? Suti za mjomba wako. Ha? Ni kwamba unataka huku dukani kila mtu aweze kukimbia ama unataka ni kitu gani? Kwa sababu kabisa sielewi ni kitu gani ulichokuja kukifanya. Yaani mimi nimekuja hapa ili niweze kurejesha wateja, si kitu. Yaani wewe umekuja kuharibu kabisa.
Hivi wewe ni nani atakaye kusaidia? Nimekuja hapa wateja waje hapa wajae. Nimekuja kuwaita wateja. Hivi vitu vinaharibikia tu hapa. Wewe mwenyewe unavaa kiajabu ajabu. Unatakiwa uvae upendeze. Unasikia vizuri wewe? Unatakiwa uvae upendeze. Kila mteja akikuona anajua kabisa uko serious. Umekuja kufanya hizi biashara na kazi. Sio tu umekaa hapa, hata unazungumza na kizungu kidogo waweze kuelewa. Lakini wewe ni umekaa tu kama mfuniko. Una kazi ya kulia, umelogwa, umenini. Sasa mimi nimekuja na silaha zangu. Ni kipi usichokiona?
Wewe ni yupi tena? Hivi nilioa kichaa ama nilikuwa na mwenda wazimu ndani sijui? Ungeweza hata kuja kuninyonga bila mimi mwenyewe kujua. Sikiliza nikwambie, si kitu. Msongo wa mawazo ninaopitia unatosha. Usije ukaniongezee msongo mwingine wa mawazo. Hizo suti za mjomba wako na hiyo miwani utasema unachomelea mageti, hapa hazitofanya kazi. Hapa panahitaji mbinu ya kinifu ya kuweza kuinyanyua tena hii biashara ili tuweze kuuza huu mzigo na sio kitu kingine.
Hivi nikuulize sasa, mbinu ya kinifu unapata vipi? Unapata tu kwa kukaa hapo na kuanza kusema mbinu ya kinifu? Unajua wewe majuto, majuto. Ndio maana kila wakati unakwenda tu unaangukia pua, kwa sababu unaniona mimi si kitu, sina kitu chochote cha kuweza kukushauri. Lakini tu nikwambie kitu cha kweli ni kwamba mimi naweza nikapeleka ili duka sehemu mbali zaidi. Wateja, wateja, wajue si kitu wamekuja. Wateja, tunauza bure bure. Unapiga hivyo kelele.
Kaka, nadhani sasa hivi utakuwa tayari kuweza kuzungumza na mimi, kwa sababu nilipokuomba kuongea na wewe kila wakati ulikuwa unanitukana. Nilikwambia kaka yangu, njaa haina adabu. Utakuja kwa hawa wazee na ndio pekee watakao kusaidia kwa sababu ni wazee wako. Ha? Lakini wewe tatizo lako ukishashiba huwa unawasahau wazazi wako. Mimi sisemi uniheshimu mimi, uwaheshimu baba na mama yako kwa sababu ndio wazazi wako.
Sikinde ama Fatuma Kibadule, mimi sina nguvu za kuweza kupigana. Otto, nimekuja kukaa hapa niweze kupumzika. Wacha maisha yangu ya kukaa hapa yawe ya furaha. Sikinde, wewe kama unafanya vitu unavyotaka kuvifanya unaweza kuendelea, lakini sio uje ukae hapa kwa kunisumanga. Niache niponye maumivu yangu niweze kuondoka kwa amani.
Hivyo Otto, hujaacha tu kumbe jeuri. Mpaka umevaa sweta la Krismasi bado hujaacha jeuri. Otto, hauna kitu chochote ambacho unachokifanya. Jitahidi uwe mvumilivu na msikivu, baba aweze kukusaidia. Huyu mzee anakusoma tu kama rada yake. Nikwambie tu, kama usipokuwa vizuri na baba, huna chochote utakachokipata. Na nakuonea huruma sana Otto. Huu ni wakati wako wa kubadilika kaka yangu. Wacha kuweka roho ngumu.
Nimekuelewa mkurugenzi, nimekuelewa sana. Najua wewe ndo ambaye ni kama kafunguo ka yule mzee. Unaweza kuamua kumwambia yule mzee kitu chochote. Wacha niseme kwamba Otto, kwa sasa niko nikiwa naomba imani na rehema za Mwenyezi Mungu ili niweze kufika mbali, kwa sababu naona nadhoofika kila wakati. Siko tayari kuweza kufa. Tafadhali naomba uniache kwa amani niweze
Waza haya maisha ni mpaka lini?